Kwanza kuna dalili za ugonjwa wa homa ya nguruwe. Ugonjwa wa homa ya nguruwe unasababishwa na virusi wanaitwa African Swine Fever Virus. Sasa hawa virus, ugonjwa huu unasababisha madhara makubwa kwa wafugaji.
Ndio.
Sasa kwa maana hiyo, maelekezo yetu baada ya kupata dalili za ugonjwa huo, tumeshaona matukio kama 8, kuna nguruwe washakufa kama 21. Na kwa sababu hiyo tumezuia uchinjaji kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, kuendelea kuchinja ni kuendelea kueneza ugonjwa ambao tayari ni tatizo lipo na linaathiri uchumi wa wafugaji. Lakini jambo la pili, tunaongeza kasi ya maambukizi ya ugonjwa huo, maana tunakuwa hatuna mpango wa kuutokomeza ugonjwa huo. Kwa hiyo kuonyesha jitihada, lazima tuhakikishe tunazuia uchinjaji na tunazuia utokaji wa nguruwe kutoka point A kwenda point B ili ugonjwa huo utokomee. Tunasema point A kwenda B kwa maana ipi? Kwamba kama ugonjwa ulikuwa zizi moja, usihamie kwenye zizi jingine, uishie kwenye zizi lililopo. Na maana hiyo tumezuia hadi wale nguruwe madume wanaotolewa kwenye mazizi yao kwenda kupanda majike sehemu nyingine, au jike kutolewa kwenye zizi lake kwenda kwenye zizi lingine kwa ajili ya kupandwa. Lakini cha tatu ni sheria ya magonjwa ya mifugo au wanyama ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2007.
Ndio.
Yenyewe inasema kwa inatoa masharti ya mnyama gani anapaswa kuchinjwa, na kama kuna dalili za hatarishi za magonjwa za ugonjwa huo kuenezwa, maana yake lazima tuzuie. Kwa hiyo inataja sifa za mnyama anayetakiwa kuchinjwa. Kama tuna mashaka ni lazima tuzuie. Kwa hiyo lakini sasa tunaendelea kufanya usimamizi na kuhakikisha pale panapokuwa panatokea tatizo tunasuluhisha. Lakini changamoto ambayo tunayo mpaka sasa, muda umekuwa mrefu kwa sababu wananchi wa Tandala wamekuwa hawatoi ushirikiano chanya. Wamekuwa sasa nguruwe akifa akifukiwa wanafukua,
Ehe, wala
wanachinja, wanapitisha kwenye vilabu usiku. Mfano ni kitongoji cha Singida, kijiji cha Tandala. Kumekuwa na sasa mazingira haya yanatengeneza ugonjwa endelee kuenea. Kwa hiyo tumeendelea kufanya jitihada na tumeshakaa na wachinjaji na baadhi ya wafugaji kwa ajili ya kuelekeza hilo, ili tushirikiane kwa ajili ya kuhakikisha ugonjwa huo unasimama kwenye eneo hilo. Ukisimama basi tutaruhusu sasa zoezi la uchinjaji wa nguruwe uendelee. Lakini pia kumekuwa na shinikizo ya watu kutokana na umaarufu walionao, wanasema chinja tu, jambo ambalo sio sawa.
ndio.
Hivyo vyote ni kushindwa kutoa ushirikiano chanya ambao sasa utapelekea ugonjwa huo utokomee. Kwa hiyo tumewekeana mikakati na uongozi na uongozi, lakini pia na wachinjaji na wale wafugaji kutoa taarifa pale kwenye matukio wanapokuwa wameona hayako sawa, ili tuweze kusaidiana. Kwa hiyo tunaendelea na kazi hiyo.
Na ni kwa hapa Tandala tu kwamba umezuiliwa au ni kwa Makete nzima?
Ugonjwa upo Tandala. Kwa hiyo tumezuia kwenye eneo ambako kuna ugonjwa. Maeneo mengine ambako hakuna taarifa za ugonjwa huo kumetulia.
Haya, upi sasa wito wako kwa wananchi ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Naomba waendelee kutoa ushirikiano ili tuutokomeze ugonjwa huu kwenye eneo hili la Tandala, hatimaye tuweze kuruhusu na watu waendelee kunufaika na vitoweo vya nyama ya nguruwe.